Matendo ya Mitume chapter number 3, verse number 1, verse number 2, na verse number 3. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuita Mungu wa miungu, tunakuita Alpha na Omega, tunakuita beginning and the end, na tunakuita the God that was, the God that is, and the God that shall be forever. Neno lako likampate mtu akiwa mbali, akiwa hapa, akiwa wherever they are, na kwa sababu imeandikwa kwenye Isaiah 55:11 ya kwamba neno lako halitawahi kukurudia bure, lakini lazima na sharti litayatimiza makusudi ulilolituma kuyatimiza. This brother, this sister, utamuonekania, utajidhihirisha kwake, naye atakutukuza. Baba, vunja kiu, kiu cha mambo yoyote machafu kikavunjike, kikabakie kiu cha kuitanishwa na Kristo na kuyafanya mapenzi yake. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba hata na kusadiki. Amen. My time has come in Jesus' name. My time has come in Jesus' name. Tuliona ya kwamba huyu kilema aliyekuwa anakaa kwenye mlango unaitwa Mzuri, mlango wa hekalu, ya kwamba haikuwa hata siku ya ibada. Wakati alikuja akanyanyuliwa, akatembea, akaanza kurukaruka, haikuwa siku ya ibada, haikuwa siku ya Sabato, ilikuwa siku tu ya kawaida. Maana Bible inatuambia eti wakina Petro na Yohana walikuwa wanaenda maombi. They were on their way to the temple for personal prayers. There was no normal official service that was going on in the temple. It was just an ordinary day, and people were coming to pray by themselves without necessarily being led by a servant of God on the pulpit. People just came. You enter the temple, you take your 1 hour for prayer, then you go. Meaning it was an ordinary day. Ilikuwa ni siku ya kawaida. Wao wenyewe Petro na Yohana walipofika kwenye mlango wa hekalu, wakamuona yule kiwete, yule kilema ambaye si mara ya kwanza walikuwa namuona, Si mara ya kwanza walikuwa nampita. Mimi huwa ninafikiria kuna uwezekano hata Yesu Kristo alipitanga huyo mtu mahali hapo, because the man was a permanent feature at the entrance of the temple. Sasa si siku yake imefika ya kupona, na ikiwa imefika, hata kufanywa namna gani, hata kama hakuna ibada atapona. Hujawahi ona siku ya mtu imefika ya kuokoka, hata kama hakuna ibada, hata kama hakuna mahubiri, huyo mtu anatafutanga watu wamuombee. Hata ukimwambia apige magoti kwa barabara, they are ready to give their lives to Christ because the time for it to happen has come. Ikifika wakati wa mtu akuoe, hata afanye nini. Hivyo ndivyo Naomi aliambia Ruth. Aliuliza Ruth, Ruth, umetoka shambani kwa nani? Akasema nimeambiwa naitwa Boaz. Amenipenda, niye amenipatia hivi vyakula nimekuletea, na akaniambia nisiende kwa shamba la mtu mwingine yoyote. Naomi akamwambia huyo mtu hata afanye namna gani, lazima atatekeleza mapenzi ya Mungu concerning your life. Huyo mtu atakuoa. Na kuambia Boazi alihangaika, alianza kuita wazee akiuliza, kwenye hii familia kina Naomi, najua kuna mtu ambaye ako close kwa Naomi, tumpatie nafasi tuone kama atachukua inheritance ya mzee wa Naomi na achukue mke wa marehemu. I mean achukue daughter in law ya marehemu. Na hivyo ndivyo alifanya. Kuliitwa mtu akasema nitachukua. Alipoambiwa na ujue utachukua na Ruth, akasema sitachukua, isije karibu yangu. Boaz akasema si mumesikia, mimi nitachukua shamba ya marehemu na nitachukua huyu daughter in law amekuja na Naomi. Na alihangaika because the time had come. Mwanamke akifika wakati wa kujifungua, huwezi ukamwambia ashikilie tufike asubuhi twende tukamuone daktari. Ni kwa maana hapa tunaogopa wakora wasije wakatuvamia. Wakati wa mwanamke wa kujifungua ukifika, hata ndani ya matatu atajifungulia. Hata si matatu peke yake, hata kwa ndege. Atimwambia ashikilie tu namna hiyo tuweze kuland, alafu achukuliwe na ambulance. Wapi? Mtachukua mtoto akiwa mzima na mama, because time ikifika imefika. I don't know what kind of time Bwana anasema imefika. Your time to minister, your time to preach, your time to serve God, your time to get saved, your time to get married, your time to marry, your time to become productive, your time to be appointed, your time to be elected, your time to be recognized, your time to travel, your time to conceive. Kuna time ya kitu fulani imefika, and you know better than me. Ni kitu gani hiki ambacho Bwana anasukuma akisema the time has come? Kuna wale ambao the time has come for the Lord to revenge for you. Akufanyie revenge, revenge, revenge time, revenge time, revenge time, revenge time, revenge time. Yani time ya kukulipishia kisasi. Tunarudi Matendo ya Mitume chapter number 3. Twasema, unajua tumezoea kuombea watu miujiza. Kuna kuwa na ibada inatangazwa, watu wanaambiwa walete wagonjwa.
Sifa ndizo hizo zinabamba, alafu mhubiri anahubiri, maombi yanashuka, tunakemea mapepo. Mpaka ile nilisikia inaitwa ati kuna jini linaitwa Maimuna. Sasa sijui, na ujue kuna watu wa kutoka Coast ambao majina yao wanaitwa nani? Ni kama vile wakati tunahubiri mambo ya Hana na Penina. Yes. Huyo mtu wa Matendo ya Mitume chapter number 3, hakukuwa na ibada, hakukuwa na kukemea mapepo, hakukuwa na sifa. Ni time ikifika, imefika. I have a guarantee in my spirit that God is speaking to somebody concerning the time of some event to happen in your life has already come. My brother and my sister, huyu mtu ambaye ninahubiri mambo yake leo, ambaye time yake ilikuwa imefika, watu walikuwa wamempita, wakaingia kwa hekalu, wakaenda kuomba. Wakiingia kwa hekalu, yeye anawaomba pesa. Wao wakiingia kwa hekalu wanaomba Mungu awabariki kwa sababu ya kumkumbuka huyu. Yeye anaomba watu, watu wanaomba Mungu. Wanaingia kwa hekalu wakaketi chini kama ninyi vile mumekaa. Mkiwa mumekaa mnaendelea na maombi, watu waliona yule mtu waliyemwacha nje ameingia, kumaanisha waliokuacha wakapata kazi, waliokuacha wakaanza kuhubiri, waliokuacha wakaingia ndege, waliokuacha wakaingia ndani ya ndoa, waliokuacha wakaanza kuinvest. Kuna uwezekano ya kwamba unaenda kuwapata na utawa overtake in the name of Jesus. Waliokuwa wamemwacha nje aliwapata, waliokuacha kwa neema ya Bwana utawapata. Kama unaamini utawapata, punga mikono yote hewani na useme nitawapata in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Punga mikono yote juu na useme nitawapata in the name of Jesus.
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 Nitawapata.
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 Pigie Bwana Yesu makofi. Utawapata in the name of Jesus. Alafu tena hata kuwapata sio ati alienda akakaa katikati yao, ni kama kuna demonstration ya kuovertake. Yeye alipoingia hakuketi kwa viti, walimuonea kwa madhabahu akiwa anakimbia, anarukaruka akimsifu Bwana, kumaanisha hakukaa kwao, aliwa overtake. Ndani ya Biblia kuna hilo neno pursue them, you will overtake them and you will recover all. Pursue them. Daudi aliambiwa na Mungu, hao maadui wafuatilie, wafuate, Wa overtake, utawapita na utarecover kila kitu. Huyu mtu aliyekuwa kilema aliingia kwa hekalu akaovertake watu ambao walikuwa wamemwacha nyuma, akaonekana kwa madhabahu. Na sio hiyo peke yake, aliingia na kina nani? Aliingia na Petro na Yohana. Do you know, sisemi utupe marafiki wa zamani, lakini kuna watu unaenda kutembea na wao, kuna watu unaenda kupigwa picha na wao, na watu wengi watasema ni Photoshop, na sio Photoshop, ni reality of heaven. Ni Mungu tu amekutembelea. Huyu kiwete aliingia kwa hekalu, imagine anatembea na Petro na Yohana. Kutembea na Petro na Yohana for the first time, wako pamoja. Petro hapa, Yohana hapa na kiwete hapa. Sasa sio kiwete, anatembea na apostles. Baada ya hii maombi ya leo, kuna mambo Mungu atakufanyia na utatembea na watu ambao hungedhania unaweza tembea na wao. Utapigwa picha na wao, utakula na wao, utakunywa na wao, utahudumu na wao. Ni kwa maana imeandikwa eti Mungu huinua masikini kutoka mavumbini, anawakweza wakule kwa meza moja na wafalme wa watu wake. Kutembea na Petro na Yohana, kuna watu unaenda kukutana na wao, kuna watu unaenda kuconnect na wao, na watu watakuuliza ni kamote ulitumia au ni mbinu gani? Kuna watu wanaenda kuoa na kuolewa kwa familia fulani ambazo watu watabaki na maswali, ati hao watu wamependana namna gani? Is there any connection between the two? Because ukiwaangalia hawakai kama wanaweza oana hao. Ni kilema anatembea na Petro na Yohana, alitembea na wao. So apart from muujiza wa kutembea na kupona, another miracle ilikuwa aliingia kwa hekalu wakiwa na kina nani, wakitembea na kina nani. Watu waliona watu watatu wameingia, wakaona Petro, wakaona Yohana, wakafikiria huyo mwingine anaweza kuwa ni Bartholomeo, anaweza kuwa ni Mathayo, anaweza akawa ni Andrew brother yake Simon Peter, anaweza kuwa ni James, because by now James was still around. Lakini kuangalia ni nani, ni mtu hawajawahi muona akitembea na Petro na Yohana. You are just about to bump into people ambao wanaitwa the mighty of the land. If you believe it, wave your hands in the air ukisema, I receive it in the name of Jesus. Wave your hands in the air, I receive it in the name of Jesus. Wave your hands at home. Wave your hands. Wave your hands. Wave your hands. Wave your hands. Unaenda kutembea na watu ambao mkipiga picha watu watafikiria ni Photoshop na wengine watafikiria ni AI. Kumbe sio AI, ni ukweli, ni Mungu amefungua milango. Mtu aseme amen. Unapoangalia Matendo ya Mitume chapter number 3, unaona tu hiyo message inajitokeza ya the time has come, my time has come. Unaona ya kiwete, the time has come. Sasa Petro na Yohana, their time ilikuwa imefika pia. Hii ndiyo muujiza yao ya kwanza tangu Kristo aende. Walibaki wakiwa pweke, wamebatizwa na Roho Mtakatifu, hakuna kitu walikuwa wanafanya. Unaona mpaka wanaenda kwa hekalu maombi.
Why? Walikuwa na shindo wataanzia wapi? Ni kweli tumejazwa, but where do we begin? Matendo ya Mitume chapter number 1, waliambiwa wakae wapi? Jerusalem. Until when they receive what? The promise of the Father which you've heard from me. Chapter number 2, Roho Mtakatifu akawashukia, wakajazwa na Roho, wakanena kwa lugha. So what? Si waliendelea kukaa tu. Chapter number 3, wakati waliinua huyo kilema, everything about them changed. Yani muujiza mmoja tu na huduma yao ikaanza. Hii saa walikuwa naenda maombi. In fact, hawakutakiwa wanaenda maombi. Walihitajika kuwa in the mission field wakihubiri injili. In fact, baada ya hiyo muujiza kutendeka, ndiyo kazi ilianza. Kazi ikaanza. Tunaongea prophetically. Weka mikono juu, sema kazi ndiyo inaanza sasa.
Inaanza sasa.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kazi ndiyo inaanza sasa.
Kazi Inaanza sasa.
Kazi ndiyo inaanza sasa.
Kazi Inaanza sasa.
Kazi ndiyo inaanza sasa.
Kazi inaanza sasa.
Kuna watu wanakuonea wivu wakifikiria umeendelea sana na hawana habari kazi ndiyo sasa inaanza. Kazi ndiyo sasa inaanza. Prophetically speaking, kazi ndiyo sasa inaanza. Kama walikuwa na kusengenya hivyo, wakisema tumeaccomplish a lot, sasa wataenda wapi? Na ndiyo kazi inaanza sasa. Kazi ndiyo inaanza. Kazi ya malori, kazi ndiyo inaanza. Kazi ya duka, kazi ndiyo inaanza. Kazi ya kushona, kazi ndiyo inaanza. Kazi ya EPZ, Export Processing Zone, ndiyo inaanza. Kazi diaspora ndiyo inaanza. Kazi Rwanda, kazi Tanzania, kazi Uganda, kazi Europe, kazi ndiyo inaanza. Wamepiga piga vita wakifikiria umeenda sana, kazi ndio inaanza. Kazi ndio inaanza. Na ijulikane kazi ndio inaanza. Kazi ndio inaanza. Yaani mtu anakupiga vita kwa sababu ya kanisa ya watu mia ngapi? Na hawana habari ndio kazi inaanza. Na ukigonga 2000 na hautamaliza miaka 2 bila 2000 kwenda juu. Wakina Petro na Yohana ndio kazi inaanza. Mtu aseme amen. Number 3, hapo ndio kanisa ilianza kuwa na impact. What happened that day for the church? Watu waliacha kuona kanisa vile walikuwa naliona before. Watu walikuwa naongezeka maelfu na maelfu na maelfu, na huyu ambaye aliweza kusimama. Unajua hiyo jioni wakina Petro walikutwa wame take over hekalu, wanahubiri. Sasa high priest na Mafarisayo akashindwa, kwani hii hekalu kwani ni nani in charge? Ni sisi au ni hawa watu wa Yesu Kristo? Who is in charge? Kwani ni nani kiongozi hapa? Mungu anaanza kukupatia favor na hayo maswali yataanza. Wataanza kuulizana, kwani hapa ni nani kiongozi hapa? Kwani hapa ni nani in charge? Kwani ni nani anasimamia hapa? Si eti wanauliza kama hawajui. Ni vile neema ya Bwana na favor iko juu yako. Watu wakija kuliko wasaviwe na kila mtu, wanaanza kuuliza jina yako, wanaanza kukuuliza uko wapi, na kama hawakujui jina, wanaanza kuelezea vile unavyokaanga. Eti last time nilipokuja hapa nilisaviwa na mtu, I wish ningempata leo. Anakaaje?
Mrefu kiasi, ni Muslim au ni opposite, na kuna nywele zinakaa kama, alafu rangi yake si mweusi au ni mweusi kama mnubi. Ukitaka kujua real beauty ya mtu mweusi utaipata kwa wanubi, mpaka wanakanga kama wana shine. Unajua huku Kenya tuko na rangi nyeusi ambazo inakaa imelalalala, lakini wanubi ni mweusi alafu tena ni kama ina shine, na watu wote weupe waseme hiyo imetoka wapi? Recognition. Watu watajaribu kukuepuka, lakini the more watajaribu kukuepuka, the more Mungu atahakikisha ni wewe unatafutwa. Ni wewe unatafutwa. My time has come. Somebody shout, my time has come. My time has come. My time has come. My time has come. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Ukienda training ya gari, unaendanga na instructor. Anakufunza namna ya kuendesha gari, mnaingia mitaani, mnaingia kwa chochoro. Alafu kuna ile siku unapewa provisional driving license, unatembea na gari ikiwa na letter L huku nyuma ya kwamba huyu mtu ni lana, si laana, lana. But there comes a time after kumaliza hii mambo ya provisional driver's license, unapata original license na unaondoa hiyo L kwa gari na unaingia kwa barabara kivyako bila instructor. Hata inafika wakati unaweza ongea na simu kama hakuna mtu anakusumbua. Kwanza watu wakiendesha gari mara ya kwanza, ile inafurahishanga mtu zaidi ni kwamba kwa mara ya kwanza nimeovertake gari ingine. Una overtake vizuri, wow. Mpaka ukipigiwa simu unasema tuko kwa jam. Wale ambao hawajui wanakuuliza mko na nani? Niko peke yangu. Wanasema woo! Wakati ukifika uendeshe gari kivyako kwa barabara, huo wakati umefika. Kuna time fulani imefika na shetani hataki ijulikane hiyo time imefika. The time has come for you. Upendwe, uwe recognized, utafutwe, ufuzu. Time yako imefika ya kutoka Kiganjo au ya kutoka maeneo ya Lanet. Kiganjo ndio wana train polisi, Lanet wana train a certain section ya KDF. The time has come uweze kugraduate. Una graduate, una graduate. Iko graduation in the spiritual realm. Ndiyo maana hiyo bahasha ikaandikwa. Soma bahasha yako inaandikwa namna gani? Seed of declaring that my time has come in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya huyu brother, ninakushukuru kwa ajili ya huyu sister. I want to submit to them that I have heard in the spirit that their time has come. Their time has come. The time to be healed. The time to come over that thing. The time to have a testimony. The time to go through it so successfully in the name of Jesus. The time, the time, my time has come.
My time has come. Kila mtu simama, weka mikono juu, chukua dakika mbili ukitangaza mambo fulani ambayo you have a conviction, a guarantee and an assurance that your time has come. My time has come. Vadaista, Fadazvaje, Fadashta Tami, Tami Taminga, Mingalala, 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 Mingalala. In the name of Jesus, my time has come. My time has come. The time has come ya watu fulani waokoke. The time has come ya kujazwa na Roho. The time has come ya kutumiwa na Mungu. Wakina Petro na Yohana, Mungu aliwatumia. The time had come for them to be used of God. The time, the time, the time, the time had come. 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 The time had come ya kuwa independent. The time had come. The time had come. The time has come for autonomy. The time has come. The time has come. The time has come for your independence. The time has come. The time has come for your freedom. The time has come. The time has come. The time has come for things to be turned around in your favor in the name of Jesus. Fabinajde, Fredachi, Tachita Chita Chiera, Tachiera Chiera, Chierenga, Chierempe, Cherenda, Frgado, Sakaida, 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 Shakaida, Sakaida, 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 Sakaida. Your time has come. My time has come. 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 In matters business, in matters investment, in matters travel, in matters IT, in matters medical, in matters spiritual, in matters sexual, in matters political, in matters academic, in matters psychosocial, in matters international, in matters evangelistic, Fabrahastai fire, Shoti Papadik, Vadik, Senenda, Zemin, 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 Zemao, Shedidididis. My time has come. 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 Your time has come. Your time has come. Your time, mom. Your time, brother. Your time, brother. Your time, sister. Your time has come. Your time has come. Your time has come. Your time has come. The set time to favor Zion. The set time to favor Zion. The set time to favor Zion. The set time for the cripple to get out of the place where he had been all these years. Fababashkat. Heavenly Father, in the name of Jesus, in the life of this brother, in the life of this sister, in the life of this family, in the life of a family member, the time has come. The time has come. The time has come. Na haiwezi kaahirishwa. There are things which are just about to happen, and they will have to happen because the set time by God ilikuwa ni sasa. Weka mikono juu mbele zake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu kaka, ninaomba na huyu sister, ya kwamba their time has already come. Ninaitangaza Zaburi ya 102 verse number 13 ya kwamba the set time to favor Zion. Zaburi 102 verse number 13, the set time to favor Zion, the set time, ile alam ambayo Mungu alikuwa ameweka haya mambo ya kutendekee, Alarm ndiyo hiyo inalia. Kuna alarm inalia kwenye ulimwengu wa kiroho ili mambo fulani yatendeke, na baadhi ya mambo yanayotendeka ni yale ambayo umeyasema na mengine hujayasema. If you believe it, shout Jesus.
Hata milele Yesu ni